Kwa hiyo Muislamu anatakiwa achunge kila jambo, kila harakati anayoifanya katika maisha ya dunia hii, basi hapana budi lazima jambo lile analolifanya, iwe biashara yake, iwe kazi yake ya mikono, iwe taaluma ya kuwashauri watu, basi lazima iyafikiane na yale yote ambayo akiyafanya atapata radhi za Allah tabaraka wa taala.
Anatakiwa achunge jambo lile analolifanya, radhi za Allah tabaraka wa taala.
Yawezekana kama inavyotambulika kufanya kazi ni ibada, bila shaka. Je, kila kazi ni ibada?
Je, kila kazi ni ibada?
Kazi hiyo lazima iepukane na qimar, iepukane na riba, iepukane na kadhib, iepukane na dhulma. Hiyo sasa ndio itafahamika kuwa ni ibada. Lakini kama wewe upo katika kazi yoyote, iwe biashara, ndani yake kuna dhulma, ndani yake watu wanadanganywa, ndani yake kuna ghush, basi fala khaira fik, hakuna kheri mbele yako.
Fala khaira fik,
Na Allah tabaraka wa taala atakuuliza yauma alqiyama. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Allah tabaraka wa taala ni amana, wal amanatu kullu ma tu'tamanu alayhi min huquqi llahi au huquqi alibad. Amana ni kila jambo aliloaminiwa mja juu yake, sawa hiyo amana iwe ni katika haki za Allah au haki za waja.
Au haki za waja.